Wanajeshi wa Ukraini wamejisalimisha huko katika mkoa wa Kursk mwa Urusi, na pia Ukraini imedaiwa ya kwamba imepoteza hadi wafanyakazi wa kijeshi 7,000 tangu kuanza mapigano katika mkoa huo wa Kursk mwa Urusi. Na pia wanajeshi wa Urusi wanakaribia mji wa Selydove huko Donetsk Oblast mwa Ukraini, wa hatua ya Urusi inayoendelea katika eneo hilo. Karibu katika undani wa taarifa hii, na pia nakukumbusha kwamba video zote za tukio hili zipo kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako huko pia kila siku nimekuwa nikiweka kile kinajiri kutoka mstari wa mbele baina mwa vikosi hivyo kutoka Urusi pamoja na nchi ya Ukraine, ambako pia huko nimekuwa nikiweka video ambazo zinaonyesha matukio halisia kutoka moja kwa moja kwenye uwanja wa mzozo. Cha kufanya, unaweza ukanitumia kiasi cha shilingi 1,000 kwa namba ya Halopesa ambayo ni 0626619650, yani 0626619650. Unaweza ukanitumia kiasi hicho cha pesa, na kisha ukishafanya hivyo basi unaweza ukanitumia meseji ya neno ni unge kwa njia ya WhatsApp ama kwa njia ya meseji za kawaida, au unaweza ukanipigia simu moja kwa moja ili pia kupata maelekezo zaidi kiundani kabisa jinsi gani ambavyo pia huduma hii unaweza ukaipata kwa uzuri kabisa kupitia grupu la WhatsApp, ambako huko pia nimekuwa nikiweka habari video za kila siku kutoka huko Urusi, Ukraini pamoja na huko Israeli, yani Mashariki ya Kati. Karibu sana uhabarike kimataifa muda huu. Wanajeshi wa Ukraini wajisalimisha huko katika mkoa wa Kursk mwa Urusi, ambapo vikosi hivyo vilivyojihami Ukraini vimepoteza wafanyakazi wa kijeshi hadi 380 na magari 30 ya kivita katika mwelekeo wa Kursk siku iliyopita, imesema hivyo Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Ambapo pia kwa mujibu wa shirika hilo wanajeshi watano wa Ukraini wamejisalimisha, ambapo kwa ujumla kabisa Kiev imepoteza hadi wafanyakazi 7,000 tangu mapigano yalipoanza katika mkoa huo. Kuhusu operesheni ya kupunguza vikosi vya Ukraini, kikundi cha kaskazini cha vita kinachoungwa mkono na moto wa anga na mizinga wa jeshi kilirudisha mashambulizi manane ya vikundi vya waasi kwenye mwelekeo wa Boki, Koenovo, Kremyanoye na Malaya Loknya katika eneo hilo. Jeshi la Urusi pia lilizuia majaribio ya mashambulizi dhidi ya Spalnoye, Olgivka na Ruskaya Konopelka, ambapo kwa ujumla kabisa Ukraine imepoteza hadi wanajeshi 7,000, vifaru 74, magari 35 ya mapigano ya watoto wadogo, wafanyakazi 62 wenye silaha, magari 460 ya kivita, magari 210, vipande 51 vya silaha, makombora 13 aina ya kurusha roketi pamoja na vifaa vinne vya HIMARS na MLRS, mitambo mitano ya kurusha makombora ya uso kwa uso, vituo 10 vya vita vya elektroniki, vifaa viwili vya kukabiliana na rada na vipande viwili vya uchimbaji wa angani. Hifadhi ya dharura ya vifaa vya kurejesha usambazaji wa umeme umeanzishwa katika mkoa wa Kursk, imesema hivyo Wizara ya Nishati ya Urusi katika taarifa yake kufuatia mkutano wa kazi kati ya waziri wa nishati wa kuitwa Sergei Tsivilev na kaimu gavana mkoa huo wa kuitwa Alexei Smirnov. Na pia chombo cha habari cha Ukraini maarufu kama Hromadske kimeripoti huku kikimtaja mwandishi wake ya kuwa wanajeshi wa Urusi wanakaribia mji wa Selydove huko Donetsk Oblast mwa Ukraini, wakati hatua ya Urusi inayoendelea katika eneo hilo, ambako pia tangu mwanzo wa vita kamili Selydove imeshambuliwa mara kwa mara na Urusi na mara nyingi kumesababisha majeruhi katika mstari wa mbele ulio karibu na mji huo tangu Urusi ilipoiteka Avdiivka mwezi Februari na kuendelea na safari kuelekea mji ulio karibu na Pokrovsk. Tayari mapigano katika mji huo yameanza. Jeshi la Urusi linaishambulia Selydove risasi kikamilifu na vituo vingi vya miundombinu ya raia vimeharibiwa, kwa mujibu wa ripoti ya shirika hilo la habari juu ya taarifa hiyo. Selydove ikiwa na idadi ya watu ambao walikuwa kabla ya vita ambao ni karibu watu 21,000, iko kilomita 18 kusini ambako ni sana maili 11 kutoka huko Pokrovsk ambayo imekuwa kitovu cha mashambulizi ya Urusi kwa miezi ya hivi karibuni katika sekta ya Donetsk ya mstari wa mbele huko nchini Ukraini. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alisema awali ya kuwa Pokrovsk imekuwa shabaha kuu ya Urusi baada ya mashambulizi yake ya Kharkiv Oblast kushindikana. Wasimamizi wa kijeshi wa Pokrovsk waliwatembelea wakazi mnamo Agasti 15 kisha kuwaamuru kuondoka mara moja, kwani jeshi la Urusi liko takribani kilomita 10 kutoka viunga vya mji huo. Agasti 28, watu takribani 38,000 na watoto wengine 1900 wamesalia huko Pokrovsk kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo. Na pia kufuatia ongezeko la mashambulizi ya Urusi huko nchini Ukraini, hasa ambayo yameanza Agasti 26 ya mwaka huu, washirika wa baraza la NATO na Ukraini walikutana siku ya jana Agasti 28 na walilani mashambulizi ya hivi karibuni ya Urusi kote nchini Ukraini na walisisitiza ahadi yao ya kuimarisha zaidi uwezo wa ulinzi wa Ukraini kwa mujibu wa taarifa ya NATO siku ya jana Agasti 28, ambapo Urusi ilianza kile jeshi la anga la Ukraini lilichokiita shambulio kubwa zaidi dhidi ya Ukraini tangu mwanzo wa uvamizi kamili, ambapo pia raia 7 wamekwisha kupoteza maisha na zaidi ya 40 wamebakia wakiwa majeruhi. Hatimaye Urusi ilizindua wimbi la pamoja na mashambulizi dhidi ya Ukraini kwa usiku wa pili mfululizo, ikiripotiwa kutumia ndege 81 za mashambulizi za aina ya Shahidi na makombora yasiyopungua 10, ambapo Ukraini inaendelea kuingilia kati makombora ya Urusi kila siku na kuokoa maisha ya watu wengi, lakini uwezo wa Ukraini wa kudumisha ulinzi wake unahitaji kuongezwa kwa usambazaji na msaada zaidi, amesema katibu mkuu wa NATO wa kuitwa Jens Stoltenberg. Lazima tuendelee kuipatia Ukraini vifaa na vitu vinavyohitajika kujilinda dhidi ya uvamizi wa Urusi. Hii ni muhimu kwa uwezo wa Ukraini kukaa kwenye mapigano, amesema hivyo Jens Stoltenberg. Mkutano wa baraza la NATO Ukraini ulifanyika katika kiwango cha balozi katika ombi la Kiev, ambako waziri wa ulinzi Rustem Umerov aliwaarifu wanachama wa NATO kupitia video ya wote kuhusu hali ya sasa ya usalama na mahitaji ya kipaumbele katika nchi hiyo. Ambapo kufuatia mashambulio ya hivi karibuni, mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Mataifa kuitwa Josep Borrell alihimiza kuondolewa kwa vikwazo vya matumizi ya silaha za masafa marefu za Ukraini kupiga shabaha vikosi vya kijeshi vya Urusi. Ukraini kwa muda mrefu imesema kuwa vizuizi dhidi ya matumizi ya silaha za masafa marefu vinazuia juhudi zake za vita, wakati washirika wa Magharibi wanaamini kuwa kuruhusu Ukraini kupiga maeneo ya ndani kabisa mwa Urusi na silaha wanazozitoa inaweza kuwa sababu ya kuongezeka kwa mzozo huo. Japo Ukraini imetupilia mbali hoja hizo na imeongeza msongo wa kuondoa marufuku katika majuma ya karibuni kufuatia vita vya Kursk vilivyoanza tangu Agasti 6, 2024. Mwisho wa taarifa ya muda huu, na pia nakukumbusha unaweza kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, basi jiunge nasi na pia karibu mno kwenye grupu la WhatsApp ambako kila siku pia nimekuwa nikiweka habari video moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele. Cha kufanya, pitia maelekezo ambayo nimeweza kupatia hapo awali ya kwamba unaweza kunicheki kupitia namba 0626619650 ili pia kupata maelekezo zaidi jinsi gani ambavyo unaweza ukapata huduma hii. Karibu sana pia hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.